Kuna magari hakuna kulala, watu wanasafirisha, wanatoka hapo, wanaenda kwenye masoko wananunua dhahabu. Tunahitaji biashara za masaa 24 kwenye mkoa wetu. Lakini mimi nilipenda sana nizungumzie hili swala. Nilishauriana na RPC, tukasema kwamba magari hakuna kulala hatuwezi tukapiga marufuku asifanye kazi, vinginevyo tutaharibu uchumi. Ila tunapendekeza zaidi mabasi makubwa, lakini mpate kibali maalum, mshirikiane na RPC. RPC ikiwezekana atatoa askari wake wa kusindikiza hayo magari, ili kwamba sasa tufanye biashara masaa 24. Tumeelewana jamani? Biashara, kuna mwingine anatoka hapa saa 1 jioni anakwenda Dar es Salaam. Dar es Salaam anaingia asubuhi, anafanya shughuli zake, jioni saa 1 anapanda tena usafiri, anarudi tena Mbeya. Sasa ukipiga marufuku haya magari, maana yake unaua uchumi pia wa Mbeya, na sisi hatuko sehemu ya kuua uchumi wa Mbeya. Tunachohitaji ni kwamba hatutaki ajali za barabarani, isipokuwa ninachotoa msisitizo ni kwamba magari hakuna kulala yale yatakuwepo, lakini yatakuwa na vibali pia kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Tutawaomba wenzetu wa polisi washirikiane, waingie contract, kwa maana sio contract, makubaliano na wale wamiliki, lakini tunapendekeza zaidi mabasi makubwa, sio haya madogo. Haya madogo kuhimili kwake sio rahisi sana, safari ndefu. Kwa hiyo tunahitaji wale wanaofanya biashara ya mabasi ya hakuna kulala walete mabasi makubwa. Tutashirikiana na jeshi la polisi kusindikiza hayo magari. Lakini pia jambo lingine, tunahitaji usalama zaidi wa wananchi. Tunajua mwananchi anahitaji usafiri, lakini huo usafiri lazima uwe na kiwango cha security. Ndio hicho tunachokihitaji.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.